Bwana Yesu asifiwe tena. Katika siku ya leo tutaenda kujifunza somo ambalo linasema Yesu kambika na wewe, safari ya imani na urafiki. Kama tujaanza, tufumbe macho tuombe. Tuombe. Takatifu takatifu Mungu bariki tangia asubuhi mpaka masaa ya Mungu. Wakati tunaenda kujifunza somo lako, weza kusaidia katika shida na hata watu wakipata kuelewa waweze kuwapa na watu wengine ili waweze kuokoka na siku ya mwisho waweze kurithi ufalme wa mbinguni. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa somo ambalo linasema Yesu kambika na wewe, kuna vipengele 7 naweza kuvitaja. Namba 1, kuandaa eneo la kukambika. Namba 1, kuandaa eneo la kukambika. Namba 2, kuchunguza nyika. Namba 3, mazungumzo ya motoni. Namba 4, kutazama nyota. Namba 5, shughuli za kambi. Namba 6, zamu ya usiku. Namba 7, mboni ya mwisho, mapambazuko. Imani yetu inakuwa thabiti inapojikita mizizini katika kweli inapopatikana katika neno la Mungu. Kuna mtu alikuwa ni kijana, nilikuwa ni kijana mdogo, ila yeye alifanya mambo ya kutisha. Kwa hiyo alitubu dhambi zake, na baada ya kutubu maisha yake yalibadilika. Sasa hivi ni mbunge. Huyo mtu yani ambao alikuwa anafanya, yani alimsingizia mtu kwenye kesi hadi akafungwa jela, ila alipokuja kuomba toba, Mungu alimsaidia sana hadi akabadilika maisha yake akawa mbunge. Mtu mmoja atufungulie katika Zaburi 23 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Sasa hapa Daudi anasema kuwa naam, nijapopita katika bonde la mauti, kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo hapa inamaanisha kuwa Daudi alipokuwa anapita katika shida hakuwa ogopi kitu chochote, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ukiwa na Mungu unaweza ukachukuliwa au usichukuliwe. Kwa mfano labda maana ni vigumu sana hapa nikisema, labda kwa mfano mtu ndugu yako akachukuliwa, ni kwa mapenzi ya Mungu, labda alimchukua yeye alikuwa anamtaka. Kwa hiyo namshukuru tu Mungu, maana ndio alivyokuwa anataka. Maana haimaanishi kuwa hautamuona tena. Kuna siku itafika utapoenda mbinguni na akiwa mbinguni na ukiwa pamoja naye mbinguni, mtakuwa na furaha na hamtaweza kutengana tena, kwa sababu huko tunaambiwa kuwa itakuwa ni maisha ya milele. Uwepo wa Yesu huleta faraja, faraja katika shida. Yaani ukiwa na Yesu katika shida, labda ndugu yako akafariki, Yesu akiwa pamoja atakufariji. Najua maumivu ambayo tunapata ni mazito sana, ila Yesu akiwa pamoja nawe utafarijiwa. Fikiria mmekusanyika katika moto wa kambi mkishiriki visa na vicheko, na hivyo visa lazima viwe vya ukweli. Unajua kwa nini? Kwa sababu hivyo visa vikiwa vya ukweli, hapo unaweza ukapata tafakari. Labda Yesu aliweza kutembea kwenye maji. Unafikiria ukuu wa Mungu alivyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya hicho kitu, ila wewe hauwezi. Mtu mmoja tufungulie katika Yohana 15 Mstari wa 15.
Nayo nasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa wote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Nasemaje? Hiyo neno la Mungu. Yesu anasema hatuiti sisi tena watumwa, anatuita sisi marafiki. Kwa sababu Yesu ana upendo sana na sisi. Ila duniani hapa unaweza kuwa na upendo ila sio kama wa Yesu. Wewe ni mtumwa ila Yesu anakuja kukuita wewe ni rafiki yake. Ukiwa na upendo na rafiki yako, mioyo yako inafunguka. Mkiwa na hadisiana, ndio maana ilisema muhadisiane hadithi za kweli. Ndio maana pia inatuambia kama vile marafiki hufunguana mioyo yao wenyewe kwa wenyewe, tufungue mioyo yetu kwa Yesu kupitia sala, tafakari na utayari wa kusikiliza.
Maana nayajua mawazo niliyowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Inatuhakikishia kwamba maana nayajua mawazo yenu. Kwa hiyo mawazo ambayo nafikiria, yaani yawe mabaya au mazuri, Mungu yeye ameshayajua muda tangu umezaliwa, atajua utakuja kufikiria hiki hapa. Kwa hiyo anajua mawazo yetu, na pia yeye Mungu anatuwazia kwanza mema, tena ya amani, ya upendo, anatuwazia sisi. Wakati tunaenda kuhitimisha, kama watafuta njia, hebu tufurahie furaha ya kupiga kambi na Yesu, tukijikita kwamba yeye ni kiongozi wetu, rafiki na mwandamani katika safari ya imani. Hema zetu zisimikwe imara katika neno lake, na hema zetu sio hema ambayo unaenda kununua. Imani katika neno lake, na mioyo yetu iwe wazi kwa joto la upendo wake. Tuondoke na uhakikisho ya kwamba Yesu anapiga kambi na sisi, na kila mmoja wetu akituongoza kwenye tukio la kusisimua imani na urafiki. Sasa tusimame ili tuombe kwa ajili ya kufunga somo hili. Tufumbe macho tuombe. Ee Mungu, asante kwa kutulinda tangia tumeanza somo hili mpaka tunapomaliza. Mungu, kuna vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwako. Mungu, tunaomba ambao tumeyasikia tuweze kwenda kuambia na watu wengine, ili watu wengine waweze kukombolewa na waweze kuishi ufalme wa mbinguni. Tunajua kuna watu wengine ambao waenda kunywa bia, ila Mungu tunaomba uweze kuwasaidia waache kunywa hizo na waweze kusaidia na watu ambao wamesikia hili neno waweze kwenda kutangaza. Na pia tunapochangia hela kwa ajili ya kununua vijizuu, Mungu tunaomba hivyo vijizuu tukiweza kupata, na Mungu tunaomba tukiwa tunawapa watu waweze kusoma na ili waweze kukombolewa katika imani ya uongo na waweze kuja kwenye imani ya kweli. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen.